Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo ametupatia ya kujifunza maneno ya Mungu. Labda kabla sijaendelea, nimshukuru Mungu kwa dakika moja, alafu tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu tena ambao umetupatia na kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko tayari sasa kujifunza maneno yako yanayohusu uponyaji na mapenzi yako kuponya. Tunakushukuru Mungu na kutukuza kila ambaye anasikiliza, ukainue imani yake, na kama kuna mgonjwa anasikiliza, Bwana Yesu, wakati anaendelea kusikiliza, nguvu iliyo nyuma ya maneno yako haya ikamguse na kumfungua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatiisha fahamu zetu na fikra zetu chini ya uwepo wako na chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Katika jina kuu la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Amen. Kwa majina naitwa Mwalimu Francis au Mchungaji Francis Langula, na hiki ni kipindi cha pili. Tunaendelea na somo ambalo tulianza kwenye kipindi kilichopita, na somo ambalo tulianza nalo lilikuwa linaitwa MAPENZI YA MUNGU KUPONYA. MAPENZI YA MUNGU KUPONYA, na tunaongea kuhusu afya na uponyaji wa kimungu, afya na uponyaji wa kimungu. Na kama una mgonjwa unaweza ukamkaribisha karibu aweze kusikiliza, kwa sababu wakati anasikiliza maneno haya ninaamini nguvu ya Mungu itamgusa na kumfungua. Lakini pia hata kama si mgonjwa, akisikiliza pia atapata mafundisho ambayo yatainua imani yake kwenye masuala mazima ya uponyaji wa kimungu. Na kwenye kipindi kilichopita nilianza sehemu ya kwanza ya MAPENZI YA MUNGU KUPONYA. Labda niweke tu kidogo msingi kwa wale ambao hawakusikia, kwa sababu hiki ninachoendelea nacho leo ni mwendelezo wa kile tulichoanza nacho. Kwa hiyo nitumie labda dakika mbili tatu kuweka msingi kule ambako tulitoka. Andiko letu la msingi lilikuwa linatoka kwenye Marko sura ya kwanza mstari wa 40 na 41. Marko 1:40 na 41. Neno la Mungu linasema, akaja kwake mtu mwenye ukoma, yani akaja kwa Yesu mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye Yesu akamhurumia, akanyoosha mkono wake akamgusa, akamwambia, ninataka, takasika. Mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Na tuliangalia kwa undani kidogo hii habari, na nikasema tatizo la huyu mtu ambaye alikuwa ana ugonjwa wa ukoma lilikuwa sio uwezo wa Yesu, lilikuwa ni mapenzi ya Yesu kuponya. Alikuwa hana uhakika kama Yesu anataka kumponya, ila alikuwa ana uhakika kwamba Yesu anaweza kumponya. Na hii ni tatizo letu wengi, watu wengi wanaamini kwamba Yesu anaweza kuponya magonjwa yote, lakini hawana uhakika kama Yesu ni mapenzi yake wapone au waponywe wao. Na wengine kama wanafikiri ni mapenzi yake, hawana uhakika kama ni wakati gani ndio mapenzi yake Yesu waponywe. Na hili ndio tatizo kubwa, na ndio swali ambalo maswali hayo mawili, wakati wa kupona na mapenzi ya Mungu kuponya, ndio maswali ambayo yanasumbua wengi, na wakati mwingine yameua imani za wengi linapokuja swala la uponyaji. Lakini ukifuatilia maandiko huoni mahali popote Yesu aliweka wazi kwamba haya ni maswali ya msingi ambayo tunapaswa kujiuliza. Na kila mgonjwa ambaye alipelekwa kwa Yesu mwisho wa siku aliponywa. Yaani hata kama kuna namna ambavyo ilikuwa inaonekana kama si wakati wake kwa kesi ambazo tuliziangalia kwenye kipindi kilichopita, hata kama kuna namna ilikuwa inaonekana si wakati wake, lakini bado alipona mwisho wake. Na tulifuatilia Mifano mitatu. Mfano wa kwanza ulikuwa unaeleza mapenzi ya Yesu kuponya na wakati, ilikuwa unagusa sana mapenzi ya Yesu kuponya na wakati. Sitasoma yote, lakini tulisoma Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 mpaka wa 28. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, huu mfano wa kwanza uliibua maswali kadhaa kwamba kwa Yesu alisema, kwa nini Yesu alisema hakutumwa kwa ajili ya yule mama? Na tukasema hayo alisema vile kwa sababu Yesu alikuja kwa kusudi kwanza la Israeli, alafu baadaye kuanzia Israeli. Ilikuwa ni mpango na mkakati wa Mungu kwamba aanzie Israeli, baadaye ndipo aende kwa mataifa. Lakini pia huyu mwanamke alikuwa sio Mwisraeli, kwa hiyo kwa wakati aliyokuwa anaishi Yesu hakuwa na haki kisheria au kiagano kuponywa. Lakini pia tukasema Siku zote Yesu amekuwa akiongea kwa mifano. Kwa hiyo Yesu hakumaanisha yule mama ni mbwa, lakini alikuwa ameongea kwa mifano. Ile ni lugha ya mfano, na nikatoa mifano mbalimbali na vitu vingine vingi tukaviangalia kwenye huo mfano. Lakini jambo la msingi kabisa, kumbuka mwisho wa siku yule mama alipona. Kwa hata kama ilionekana kama kuna ugumu fulani wa kupona, lakini mwisho wa siku alipona. Kwa sababu mwisho wa siku alipona pamoja na mazingira magumu ya kiagano, bado inathibitisha kwamba ni mapenzi ya Yesu kuponya. Mfano wa pili ambao tuliangalia ni ambao unaongelea zaidi muda wa kupona. Ni unapatikana katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 13. Tukamwona mtu ambaye anaitwa Akida. Akida ni mkubwa wa jeshi la Kirumi ambaye alikuwa na watu 100 chini yake. Huyu mtu Akida akaenda kwa Yesu akamwambia, kuna mtumishi wangu anaumwa, ameparalyze na ana mateso makali. Yesu akamwambia nitakuja nimponye. Maana yake Yesu akataka kumponya baadaye, lakini huyu Akida akasema unaweza ukasema neno na mtumishi wangu akapona sasa hivi. Kwa Akida, Yesu alikuwa na mapenzi yake kumponya na alitaka kumponya baadaye, na nilieleza kwa nini Yesu alisema nitakuja kumponya, kwa sababu alikuwa na safari nyingine. Lakini huyu Akida akaamua muda ambao mtumishi wake anapona, na ukweli alipona kwa muda ambao huyu Akida aliamua au aliachilia imani yake. Mfano wa tatu ambao tunauona ni unahusisha muda na namna ya kuponya bila hata kumhusisha yule anayeponya, bila kumhusisha Yesu kwa moja kwa moja. Na huu unapatikana katika Marko sura ya 5 na mstari wa 24 mpaka wa 29. Marko sura ya 5 mstari wa 24 mpaka wa 29. Utaona mwanamke mmoja ambaye alikuwa na ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12, ameteswa na kugharimiwa kila kitu alichonacho, lakini akupona. Huyu mama akasema, nikigusa tu upindo wa vazi la Yesu nitapona. Na alipofanya yale maamuzi kweli akaenda akagusa pindo la vazi la Yesu akapona. Kwa hiyo kimsingi Yesu hakuwa na mpango wa kumponya kwa wakati ule. Yesu alikuwa na safari nyingine. Yesu hata hakuwa anajua kama kuna mtu anakuja kumgusa. Lakini huyu mama mwenyewe akaamua kwamba nitakapogusa pindo lake nitapona. Kwa hiyo aliamua namna ya kupona na aliamua ni muda gani atapona, kwamba nitakapogusa nitapona. Kitu ambacho kinafanana kwenye mifano yote mitatu ni imani. Hao wote walikuwa na imani, ana imani katika uponyaji, na ndio maana walipokea uponyaji. Ukirudi kwenye lile andiko, nikasema lile neno ambalo tulisoma, ukitaka waweza kunitakasa, Marko 1:40, lile neno ukitaka waweza kunitakasa, maana yake lile neno ukitaka, maana yake niko tayari kukutakasa. Yesu aliposema nataka, takasika, maana yake niko tayari kukutakasa. Lakini maana yake nyingine ni mapenzi yangu, siku zote ni mapenzi yangu kufanya hivyo. Maana yake nyingine ni shauku yangu ya ndani kufanya hivyo, na maana yake nyingine ni furaha yangu kufanya hivyo. Shauku ya ndani ndio maana alikuwa na huruma ndani yake, maana yake alikuwa na shauku ya ndani ya kumponya, kwa sababu huruma ya kimungu inazalisha shauku ya kufanya kitu kwa yule ambaye unamhurumia. Na kwa mwitikio wa haraka haraka utagundua Yesu alikuwa yuko tayari kumponya, kwa sababu anasema ukitaka waweza kunitakasa. Anakuja hana uhakika, Yesu anamjibu nataka, takasika. Ni kitu cha pale pale. Yesu hata hakufikiria, maana yake majibu ya kutakasika kwake alikuwa nayo na alikuwa yuko tayari kumtakasa. Na ukiangalia matatizo mengi ambayo tunakutana nayo yamejengwa kwenye haya maswali mawili, mapenzi ya Mungu na muda wa Mungu. Kwa kama tunataka tuklie kabisa swala la uponyaji wa kimungu, ni lazima haya maswali mawili yasiwepo kwenye maisha yetu. Huwezi kumwombea mtu apone wakati huna uhakika kama ni mapenzi ya Mungu. Nilisema pia hiyo. Huwezi kumwombea mtu apone wakati huna uhakika kama ni mapenzi ya Mungu apone, au Mungu amekusudia amponye, au kama kweli ni wakati wa Mungu kupona. Huwezi kuomba kwa imani. Haya maswali mawili yanavunja imani za watu. Huwezi kuomba kwa imani wakati huna uhakika wa mapenzi ya Mungu. Kabla ya imani inaanza mapenzi ya Mungu. Lazima ujue kwamba hili jambo ni mapenzi ya Mungu, ndipo unaweza kuliendea kwa imani. Kama una uhakika na mapenzi ya Mungu, ni vizuri kutafuta mapenzi ya Mungu kwanza juu ya hilo jambo, alafu ndipo muendee Mungu. Vinginevyo haina maana ya kumwendea Mungu wakati una uhakika kama ni mapenzi yake. Maana yake hutaweza kuomba kwa imani. Huwezi kumuondoa adui au shetani ambaye unahisi bado Mungu anataka amtumie ukae naye au kukurekebisha. Kwa sababu nasema hivi kwa nini? Huwezi kuondoa ugonjwa Au huwezi kuambia Mungu aondoe ugonjwa wakati unahisi huo ugonjwa Mungu anautumia kukurekebisha. Kwa hiyo kama unahisi Mungu anatumia kukurekebisha, si sawa kwenda mbele za Mungu kumwambia akuponye. Na kimsingi sio tu si sawa kwenda mbele za Mungu, kama kweli unasema ugonjwa huo anautumia Mungu, si sawa pia kwenda hata hospitali, kwa sababu ukienda hospitali maana yake unampinga Mungu kama unahisi ugonjwa, kwa sababu watu wanasema labda Mungu anatumia ugonjwa kunirekebisha, lakini kila siku anaenda hospitali akatibiwa, maana yake unataka uende ukapishane na Mungu. Mungu ameweka hospitali, Mungu anaruhusu kutibiwa hospitali, lakini sasa kama tunasema si mapenzi ya Mungu au Mungu anatumia ugonjwa, kwa hiyo nikiupeleka hospitali maana yake ninaenda kinyume na Mungu, nitakuwa namkosea Mungu. Kwa hiyo maana yake hiyo dhana si sahihi kwamba Mungu atumie ugonjwa kunirekebisha, kwa hiyo ni mapenzi yake uendelee kukaa ndani yangu. Wakati huo unasema hivyo, wakati huo wewe unakunywa dawa, wakati huo unaupeleka hospitali. Kwa hiyo unaona, unaweza ukaona mgongano wa hayo mawazo. Kwa hiyo huwezi kuomba Mungu aondoe ugonjwa unaohisi Mungu bado anataka uendelee kuwa nao na hauna uhakika kama Mungu anataka uondoe. Tatizo letu ni kwamba tunatenganisha hizi kazi mbili. Nilisema kazi ya dhambi, Yesu alishughulikia dhambi na magonjwa. Yesu alishughulika na vyote viwili pale msalabani. Alishughulika na dhambi, alishughulika na magonjwa. Kama vile siku zote ni mapenzi ya Mungu kuokoa, ndio hivyo siku zote ni mapenzi ya Mungu kuponya. Sasa Yesu ameshatoa wokovu kwa kila mtu, na kila anayekubali Injili na kuamini anapokea wokovu. Ndivyo hivyo Yesu ameshaachilia uponyaji kwa kila mgonjwa. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Maana yake Yesu alipokuwa anashughulikiwa pale msalabani, alikuwa anashughulikia magonjwa, alikuwa anashughulikia na dhambi pia. Kwa hiyo lazima tufahamu hilo, vitu vyote viwili Yesu alivishughulikia. Kwa hiyo hata kama unapitia changamoto ya afya, hakikisha una imani na ili neno liinue imani yako. Hata kama uliombewa hujapona, bado hiyo haiondoi mapenzi ya Mungu, bado ni mapenzi ya Mungu tupone, na bado ni mapenzi ya Mungu tupone sasa. Kama vile anavyosema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Hicho ndo kwa ufupi ni kile ambacho tulipita nacho wiki iliyopita kwa wale ambao kipindi kilichopita kwa wale ambao hawakupata nafasi. Lakini leo nataka tuende sehemu ya pili ya mapenzi ya Yesu kuponya, mapenzi ya Mungu kuponya, sehemu ya pili. Na nilisema ukitaka kugundua mapenzi ya Mungu hapa duniani, fuatilia maisha ya Yesu. Kwa hiyo tumesema kwenye vipindi hivi, kwenye recording hizi, kwenye mafundisho haya tutakuwa tunafuatilia sana uponyaji aliyofanya Yesu, miujiza aliyokuwa anafanya Yesu, kwa sababu ndani yake kuna vitu vingi alikuwa anafundisha pia. Sio tu kufanya muujiza, alikuwa anafundisha na vilikuwa vina kusudi kabisa wakati anavifanya. Kwa leo pia tutaangalia mfano mwingine ambao unadhihirisha mapenzi makubwa ya Yesu kuponya, na kuna mambo mengi pia humo ndani ambayo tunaweza kujifunza, Mfano wetu wa leo utatoka kwenye Luka sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Luka 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Huu ni mfano mwingine, ni rekodi nyingine ambayo Yesu imerekodiwa ya uponyaji wa Yesu. Kwa hiyo uzuri aliyerekodi hapa, aliyeandika kitabu cha Luka anaitwa Luka, na alikuwa ni tabibu, alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya afya. Kwa hiyo ukifuatilia mara nyingi kitabu cha Luka kinaelezea magonjwa kwa undani, tofauti kidogo na wengine, kwa sababu yule alikuwa anaandika alikuwa ni mtaalamu, alikuwa ni daktari wa mambo ya binadamu. Kwa hiyo alikuwa anaandika, ikifika swala la magonjwa alikuwa anaweka tafsiri zaidi, au anaongeza zaidi, anauelezea zaidi ule ugonjwa na wakati mwingine namna ambavyo ilitokea. Kwa hiyo tunasoma Luka 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitasoma. Ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja. Sasa huyu ni Yesu. Alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ili ale chakula, walikuwa wakimvizia. Yesu aliingia kwenye nyumba, kulikuwa na watu wanaitwa Mafarisayo, nitaeleza. Alafu kulikuwa na wakuu wa Mafarisayo. Kwa kuna wakubwa wale Mafarisayo. Kwa mmoja wa wale wakubwa wa Mafarisayo alimwalika Yesu, inaonekana, ingawa haijasema moja kwa moja, lakini Yesu alienda kula chakula, na hii siku ilikuwa ni siku ya Sabato, siku ya Sabato. Yesu akaenda ili ale chakula, lakini Kwa upande wa pili, Biblia inasema walikuwa wakimvizia. Kwa hiyo wanamwalika aende kula chakula siku ya Sabato kwa huyu mtu mkubwa wa Mafarisayo, lakini lengo lao kulikuwa na kitu, kulikuwa na mtego wanataka wamtegeshee ili waone kama wanaweza kumpata. Anasema natazama mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Sasa sijui huu mtego walimuita na huyu mgonjwa wakajua Yesu atamponya kwa sababu haijaweka wazi, lakini lengo kabisa linaonekana lilikuwa wanamvizia, wanamtega. Anasema mwenye ugonjwa wa safura, Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Wao wakanyamaza. Akamshika yule mgonjwa, akamponya, akamruhusu aende zake. Akawaambia, ni nani miongoni mwenu ikiwa mgonjwa wake ana punda wake, ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani, asiyemopoa mara hiyo siku ya Sabato? Nao hawakuweza kujibu maneno haya. Sasa ukifuatilia mfano, kuna vitu ambavyo labda nikisoma tena, wakuu wa Mafarisayo wamemuita ale chakula, alafu wamemuita siku ya Sabato, lakini walikuwa na lengo la kumvizia. Kwa hiyo inaonekana kulikuwa na mpango kabisa umeshawekwa maalum kwa ajili ya kumtegea Yesu. Na Biblia inasema mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Sasa sijui, lakini inaonekana ni kama vile hao watu walimuita pia yule mgonjwa. Aidha mgonjwa anajua kama yeye ni mtego au ajui, lakini alikuja pia na yeye mgonjwa wa safura. Alafu anasema Yesu akajibu akawaambia. Sasa bila kuulizwa Yesu akajibu, maana yake Yesu alikuwa anajibu mawazo yao. Maana yake Yesu kwa Roho Mtakatifu aligundua kile walichokuwa wanawaza juu yake. Walichokuwa wanawaza kwamba akimponya tu siku ya Sabato leo amepatikana. Na Yesu akajua mawazo ya wale wanasheria na Mafarisayo na akajibu yale mawazo yao. Alafu akawauliza, katika kuwajibu mawazo yao akawauliza, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Wao wakanyamaza kimya. Kwa hiyo inafikiri walipatwa na mshangao, huyu mtu amejuaje kwamba tulikuwa tunamtegeshea? Alafu baada ya kuwauliza hivyo, Yesu akaendelea na kile alichokuwa anafanya. Biblia inasema akamshika mkono, akamponya yule mtu mwenye safura, akamruhusu aende zake yule mtu. Alafu akaanza kuambia wale Mafarisayo, ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani, asiyemwopoa mara hiyo siku ya Sabato? Yaani kama mtu ana ng'ombe au punda, alafu siku ya Sabato akatumbukia kwenye kisima, je, huyo mtu hatamwokoa? Nao hawakuweza kujibu maneno hayo. Kwa hiyo kimsingi Yesu akawa amewashinda kwa hoja. Hicho ndio nataka sasa tukiangalie kwa undani kidogo. Huo mfano ndio nataka tuangalie. Mafarisayo walikuwa ni watu wa Wayahudi.
Umekata
Kwa nini
hii. Imekata.
Mafarisayo walikuwa ni watu wa, sasa tukuanzia hapo. Nataka sasa tukiangalia kwa undani kidogo huo mfano ndio nataka tuangalie. Mafarisayo walikuwa ni watu kwa hoja. Hicho ndio nataka sasa tukiangalie kwa undani kidogo. Huo mfano ndio nataka tuangalie. Mafarisayo.
Tuanzie hapa.
Sawa, tuendelee. Mafarisayo walikuwa ni Wayahudi, ilikuwa ni kundi la Wayahudi, ilikuwa ni kundi la Wayahudi na ambao walikuwa ni wanajiona kama wenyewe ndio wanatii sheria za Mungu au wanatii kanuni za Mungu. Walikuwa ni kundi la Wayahudi ambao walikuwa wanajiona kama ni watu wanaotii kanuni za Mungu au sheria za kimungu.
Lakini pia hawakuwa tu na kanuni au sheria za kimungu, walikuwa pia na makanuni yao binafsi ya kibinadamu, wameingiza humo, afu yote wameyaweka pamoja. Kwa walikuwa ni watu wanaong'ang'aniza watu kuishi hivyo hizo sheria, na wenyewe ndio walikuwa wanajiona kwamba ni watu bora kuliko wengine. Na ndio maana kuna mfano Yesu akasema kulikuwa na Farisayo na mtoza ushuru. Farisayo akawa anajisifia, mimi nafunga mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo walikuwa ni watu wanafanya zile sheria kwa lengo la kujionyesha, nafunga mara mbili kwa wiki, natoa zaka, sijui nafanya vitu gani. Alafu Yesu akasema mwingine akaja anajipiga piga kifua, analia, anasema mimi ni mwenye dhambi, naomba unirehemu. Biblia inasema Yesu credit alipewa yule mwingine na sio Farisayo. Kwa hiyo Wafarisayo ni watu wa aina hiyo, walikuwa ni Wayahudi ambao wanashika sheria na wanajiona kama wao wako zaidi ya wengine. Lakini kundi lingine la watu ambao limetajwa hapo ni wanasheria. Hao walikuwa tu ni watu ambao ni wanasheria wanaosimamia sheria za kidini, kwa sababu kulikuwa na sheria za kijeshi au za kinchi, hapo na sheria za kidini. Kwa hawa walikuwa ni wanasheria wanaosimamia sheria za kidini, walikuwa wanasimamia sheria za kidini. Kwa hiyo sasa hawa watu Yesu akaingia kwao, Yesu akaingia akaalikwa kwao. Nataka niingie ndani kwenye hiyo mifano. Yesu akaalikwa na mkuu wa Mafarisayo. Inaonekana alialikwa kwa sababu alienda, akuingia kwenye nyumba ya mkuu wa Mafarisayo kwa ajili ya kuponya, lakini alialikwa kwenda kula chakula. Ndio mfano tumesoma. Alienda kula chakula. Kwa lengo la ile safari lilikuwa sio kuponya, lilikuwa ni kula chakula. Lakini alipoingia pale akamwona mtu ana ugonjwa. Sasa yule mtu kama nilivyosema, anawezekana alikuwa ni mtego, ametegeshewa tu au vyovyote vile, lakini aliona mtu ana ugonjwa unaitwa ugonjwa wa safura. Ugonjwa wa safura ni ugonjwa wa kuvimba mwili, yani mwili mzima unakuwa umevimba, na kitaalamu unakuwa umevimba afu ndani unakuwa na maji, unakuwa na maji kwenye mwili mzima. Kwa hiyo mtu alikuwa na ugonjwa wa kuvimba mwili alafu unakuwa na maji, ana maji kwenye mwili mzima. Kila eneo la maji, kila eneo la mwili lina maji. Kama nishawahi kukutana na mtu aina hiyo, ukibonyeza hivi ni kama vile wakati mwingine panabonyea alafu baadaye panainuka. Kwa hiyo ndio huyu mtu alikuwa na mwili wake wote umevimba na kujaa maji. Kwa hiyo alipata, Yesu alipomuona akapata shida, akaanza kupata shida moyoni mwake kwamba kwa nini huyu mtu anaumwa hivi? Na Yesu akatamani kufanya kitu kwa ajili yake, akatamani kufanya kitu, lakini inaonekana mazingira aliyokuwa nayo yalikuwa ni mazingira mabovu, sio mazingira rafiki ya kuponya. Yalikuwa ni mazingira mabovu kwa sababu alikuwa nao wanasheria na Mafarisayo mle ndani ambao ni wapinzani wakubwa wa uponyaji hasa siku ya Sabato. Kulikuwa na Mafarisayo na wanasheria ambao ni wapinzani wakubwa wa uponyaji hasa siku ya Sabato. Lakini pamoja na hayo mazingira bado hakukuwa na kizuizi. Yesu bado alimponya yule mtu, na bila kuulizwa. Yule mtu hakumuomba Yesu amponye, alikuwa tu yupo pale tu kama amewekwa kwa mtego au amekuja mwenyewe au vyovyote vile, au na yeye labda alialikwa, lakini bila kumuomba Yesu, Yesu akamshika mkono akamponya. Sasa hiki alichofanya Yesu ndio kinanifanya nishawishike na kuamini ya kwamba siku zote Yesu ni mapenzi yake ya hali ya juu sana kuponya. Yesu siku zote ni mapenzi yake ya hali ya juu sana kuponya, kwa sababu ya mazingira haya na mfano tuliosema. Sasa nimeueleza kwa haraka haraka, nataka sasa niingie ndani. Kuna pointi kama tano ambazo zinanishawishi kwa 100% ya kwamba siku zote ni mapenzi ya Yesu kuponya. Pointi ya kwanza ambayo nimezieleza kidogo, lakini nataka niingie ndani kwanza. Pointi ya kwanza, Yesu alikwenda pale kwa ajili ya mwaliko wa chakula na sio kwa ajili ya kuponya. Yesu alienda pale kwa ajili ya mwaliko wa chakula na sio kwa ajili ya kuponya, lakini aliponya. Hiyo inadhihirisha kwamba ni mapenzi yake. Ukiangalia ukialikwa kwenye shughuli fulani, kwa mfano twende tu taratibu, ukialikwa kwenye shughuli fulani alafu umealikwa kwa ajili ya kufanya kitu fulani, alafu ukajikuta unafanya kitu ambacho sicho kilichokupeleka. Kama ni mtu ambaye yuko vizuri, maana yake kile anachokifanya ambacho sicho kilichompeleka ni kitu muhimu kuliko kilichompeleka. Kwa mfano niseme mtu anaalikwa, daktari, mtu ambaye ni daktari anaalikwa kwenye chakula, daktari wa masuala ya moyo anaalikwa kwenye tafrija fulani, labda sikukuu fulani, amealikwa, ameenda kwa ajili ya chakula, alafu anafika pale, mara mtu anapata heart failure, anapata shida ya moyo. Pamoja na kwamba huyu daktari lengo lililompeleka pale sio kwenda kutibu moyo, Lakini kama ni mtu ambaye yuko vizuri, anajua anachofanya na akili yake nzuri, tunamtegemea. Mtu akianguka kwa sababu ya shida ya moyo, ataenda mara ghafla aanze kumsaidia yule mtu, pamoja na kwamba sicho kilichompeleka pale. Kwa maana yake yule mtu, ile shida ni kubwa kuliko swala la chakula. Swala la chakula lilikuwa kweli ni muhimu, akamwalika, lakini swala la huyu mtu kuanguka mgonjwa wakati wa chakula ni muhimu kuliko swala lenyewe la chakula. Kwa hiyo maana yake nini? Yesu alikuwa amealikwa kwenye chakula, lakini akakutana na kitu ambacho ni muhimu kuliko chakula. Ni muhimu kuliko chakula. Japo alienda kwa ajili ya chakula, lakini alikutana na kitu ambacho ni muhimu kuliko chakula. Na hicho ni kitu gani muhimu kuliko chakula? Alikutana na mgonjwa. Hii inadhihirisha namna ambavyo ni shauku ya Yesu kuponya kila anapoona mgonjwa. Lakini pia jambo lingine ambalo unaweza kuona, japo Yesu alienda kwa ajili ya chakula, lakini kiini cha hii habari sio chakula. Sio kuandikwa, kiini cha hii habari kuandikwa sio Yesu kualikwa kwenye chakula, bali ni uponyaji aliofanya Yesu. Mimi na uhakika kusingekuwa na huu uponyaji, ile habari tusingekuwa nayo, kwa sababu Yesu sio mara hii pekee alikula. Yesu alikula mara nyingi, alikuwa ameishi miaka 30 duniani au miaka mitatu na nusu ya akiwa anafanya kazi ya kumtumikia Mungu, ya kuponya na kuhubiri. Kwa ndani ya hiyo miaka mitatu amekula mara nyingi, lakini hapa hii iliandikwa kimsingi kiini cha hii habari sio chakula. Kiini cha hii habari ni uponyaji uliofanyika. Ndio maana baada ya kuponya hatuoni tena habari ya chakula imeendelea. Yaani walisema tu Yesu amealikwa kula, alafu akaponya. Hatuoni je cha swala la chakula liendelea. Inawezekana aliendelea akala, wakafanya pale walichokuwa wamemwalikia, lakini hatuoni tena hivyo vitu, hatuoni tena hivyo vitu, kwa sababu kiini cha kuandika hii habari haikuwa chakula, ilikuwa ni kuponya. Kwa swala la msingi lilikuwa ni uponyaji kuliko chakula. Kwa hiyo kwa Yesu uponyaji wa mtu ulikuwa ni muhimu kwake sana kuliko hata chakula. Unajua hii kitu aliyoianzisha pale ni kama alianzisha kitu kingine ambacho kimsingi kingeweza kabisa kuvuruga ile utaratibu wa chakula, utaratibu wa kuitwa kula. Kwa hiyo Yesu alijali uponyaji kuliko chakula, na ndio maana kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 34 Yesu anasema hivi, Yohana 4:34 anasema, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyafanye mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize ile kazi yake ya kuokoa na kuponya. Kimsingi chakula cha Yesu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Kuokoa na kuponya. Kazi aliyokuja kufanya Yesu ni nini? Kuokoa na kuponya. Kwa kwake pale Yesu ilikuwa ni zaidi ya chakula. Kwa uponyaji ni zaidi ya chakula mbele za Mungu. Unajua kimaandiko uponyaji ni sawa kabisa na chakula. Uponyaji kwa watoto, kwa wale ambao sasa tumefuatilia kile ambacho tulijifunza kwenye kipindi kilichopita, uponyaji kwa mtu wa Mungu ni sawa kabisa na chakula kwa watoto mbele za Mungu. Uponyaji kwa mtu wa Mungu ni sawa na chakula cha watoto kwa watoto. Ndio maana kwenye Mathayo sura ya 15 mstari wa 26, Mathayo 15:26, kwenye ule mfano wa yule mama Mkananayo, Yesu akasema si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Maana yake Yesu alikuwa anauona uponyaji kama chakula. Hata leo uponyaji, mtu anahitaji uponyaji mbele za Mungu ni mtu ambaye ni kama anahitaji chakula, ni mtoto wa Mungu anahitaji chakula. Kwa hiyo nataka uone namna ambavyo ni mapenzi ya Mungu kuponya. Unajua hata neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 6:11, anasema kwenye ile sala ya Bwana anasema utupe leo riziki yetu. Au kuna lugha nyingine anatumia utupe leo chakula chetu cha leo, au kuna mahali pengine anatumia utupe mkate wetu wa leo. Ukifuatilia hii neno mkate wa siku, mkate wa leo, anapoongelea mkate namba moja anamaanisha uponyaji. Anapoongelea mkate anamaanisha uponyaji, au anapoongelea chakula, anaposema utupe leo chakula chetu, maana yake utupe leo uponyaji wetu, kwa sababu tumeona kimaandiko uponyaji ni chakula cha watoto. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu anasema baba yetu, tunamuita baba, maana yake sisi ni watoto wake. Tunapoomba chakula, maana yake tunataka uponyaji wetu. Kwa hiyo kwenye sala ya Bwana kuna kutaka chakula. Kwa hiyo kila siku kuna uponyaji kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Anasema utupe leo mkate wa kila siku, maana yake kila siku upo uponyaji kwa ajili yako, Mungu ameuandaa. Hata kama jana uliugua ukapona, leo ukiugua tena, ni kweli sio mapenzi ya Mungu tukae na magonjwa na kutuandama, lakini hata ikitokea mtu ameugua tena, bado uko uponyaji kwa ajili yake kila siku, sio ule tu wa jana. Kila siku kuna uponyaji kwa ajili yetu. Lakini anaposema mkate wetu wa kila siku, anamaanisha pia neno la Mungu. Kila siku lipo neno la Mungu la kutufaa kwa ajili yetu. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Maanake upo mkate kwa ajili yetu, maanake lipo neno la Mungu kwa ajili yetu kila siku. Lakini pia anaposema mkate au riziki, utupe riziki yetu, anamaanisha chakula, kwa maana ya chakula kwa ajili ya miili yetu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo tunaliona kwenye mfano huu. Yesu alikwenda kwa mwaliko wa chakula, lakini aliponya, akimaanisha kwamba chakula si muhimu kwake, chakula chake zaidi ni kuona watu wanapona. Jambo la pili ambalo tunaliona kwenye mfano huu, mgonjwa huyu akumuomba Yesu kumponya, akumuomba Yesu apone, lakini Yesu alimponya. Hatuoni mahali popote mgonjwa akienda akambembeleza Yesu kuponywa. Ukiangalia kesi zingine zile tulizisoma, walikuwa wanamuomba Yesu awaponye, lakini huyu mtu hakumuomba Yesu amponye. Kwa hiyo inaonekana huyu mgonjwa naye inawezekana alikuwa amealikwa kwenye chakula na alikuwa ameenda kwa ajili ya chakula na sio kwa ajili ya kupona, lakini inawezekana pia alikuwa amealikwa tu kama mtego. Sasa bila yeye kujua, akiwa anajua hatujui, lakini inawezekana alikuwa amealikwa kama mtego ili wapate nafasi ya kumkamata Yesu, kwa sababu inasema walikuwa wanamvizia. Lakini inaonekana wazi ya kwamba hakuwa kabisa na wazo la kupona huyu mgonjwa, hakuwa na wazo la kuponywa wala hakuwa na mpango wa Yesu amponye. Sina uhakika kama alikuwa ameshasikia habari za Yesu, lakini bado Yesu alimponya na alianzisha au kuleta ili wazo la kumponya ni Yesu, sio yule mgonjwa, sio mgonjwa aliyeinitiate lile wazo la kupona, ni Yesu ndo alianzisha wazo la mgonjwa kupona. Kwa maana yake inadhihirisha mapenzi ya Yesu kuponya. Jambo la tatu kwenye mfano huu ambao linadhihirisha mapenzi makubwa ya Yesu kuponya ni kwamba hatuna uhakika kama kweli mgonjwa alikuwa na imani yoyote ya kupona. Biblia haisemi kuhusu imani yoyote ya huyu mtu kupona, lakini bado alipona. Kwa hapa kipengele cha imani hatukiweki kabisa. Imani ya mgonjwa hatuweki kabisa. Kwenye kesi zile tatu zilizopita, nitaeleza chini kidogo, kulikuwa na kipengele cha imani ya wale wagonjwa, imani ya wagonjwa ilikuwa tena imani kubwa kabisa, lakini kwa kipengele hiki hatuoni kabisa imani ya mgonjwa kuhusika. Kwa hiyo Yesu alimponya kwa imani yake, yani Yesu alimponya kwa imani ya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo imani ya Yesu ndio ilisababisha uponyaji na sio imani ya mgonjwa. Imani ya anayeombea, kama tukisema kwa sasa hivi, imani ya mhubiri au anayeomba kwa ajili ya mgonjwa ndio ilisababisha uponyaji na sio imani ya yule anayeombewa. Sio imani ya yule anayeombewa. Sasa hapa kwenye hiki kipengele nataka nielezee uponyaji wa imani unavyoweza kufanya kazi kwenye maeneo mbalimbali. Uponyaji wa imani, kwa sababu nimegusia imani na hapa hahusiki kabisa mwenye ugonjwa, imani ya mwenye ugonjwa hapa haihusiki. Nataka nieleze kwa kifupi kidogo namna ambavyo uponyaji kwa imani unaweza kufanya kazi. Unajua kwa imani kuna uponyaji kwa imani, kuna aina kadhaa. Namba moja ni uponyaji wa mgonjwa anaponywa kwa imani yake. Yaani mgonjwa anakuwa na imani, alafu yule mgonjwa anapona kwa sababu anaamini. Wakati mwingine bila kumhusisha, bila yule mponyaji kuwa na taarifa. Mgonjwa anaponywa kwa imani yake mwenyewe bila anayeponya kuwa na taarifa. Wakati mwingine, mara nyingine anaweza akawa na taarifa, mara nyingine anaweza asiwe na taarifa. Kwa hiyo hili ni eneo la kwanza, na huu mfano tunauona kwenye ile mfano ambao tuliusoma kwenye kipindi kwenye kipindi kilichopita, na tunapatikana kwenye Marko 5:25 hadi 34, wa yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa damu. Yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa damu kwa muda wa miaka 12. Huyu mama yeye mwenyewe ndio alikuwa na imani, hakutaka kumuhusisha Yesu, akaenda akachukua uponyaji wake. Kwa hiyo hii ni aina ya moja ya kwanza. Mgonjwa anaweza akawa na imani alafu muhusika hajui kabisa, na yule mgonjwa akapona kwa imani. Niliwahi kusikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja. Kuna mama mmoja huyo mtumishi wa Mungu alienda kuhubiri mahali, yule mama akawa anamfuatilia, akasema nikikaa tu pale ambapo amekaa huyu mtumishi wa Mungu mimi napona. Nikikaa tu pale ambapo amekaa. Kwa hiyo akafuatilia ile gari aliyokuja nayo, alipokuja nayo yule mtumishi wa Mungu akafunguliwa ashuke Yeye hata hakuhangaika na yule mtumishi wa Mungu, na yule mtumishi wa Mungu hata hana taarifa. Huyu mama yule wamemfungulia shuka, huyu anashuka, huyu mama anakimbia kwenye siti yake, ni kama vile amerukwa na akili, akakimbia akakaa kwenye ile siti. Alipokaa tu kwenye ile siti akatoka akasema nimefunguliwa, na alipona ule ugonjwa bila taarifa yoyote ya mtumishi wa Mungu, bila yule mtumishi wa Mungu kuwa anajua chochote. Na kuna mifano mingi ambayo nimewahi kuisikia ya mtu anaponywa kwa imani yake mwenyewe bila yule muhusika, bila mtumishi wa Mungu kuhusika. Anasema mwingine anasema nikifanikiwa tu nikasogea nikamgusa napona, na watu wanafunguliwa. Na ni kwa namna hiyo hiyo ambayo imani inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo imani inaweza ikafanya kazi ya mgonjwa bila hata muombeaji wakati mwingine kuhusika kabisa. Hiyo ni eneo la kwanza, ni aina ya kwanza ya imani kwenye eneo hili, uponyaji kwa njia ya imani. Aina ya pili ya imani kwenye uponyaji kwa njia ya imani ni mgonjwa kuponywa kwa imani yake akishirikiana na yule anayemwombea. Mgonjwa kuponywa kwa imani ya kwake pamoja na yule, yani imani ya mgonjwa na imani ya yule anayeomba vinakuwa kwa pamoja. Biblia inasema kwenye mfano tuliosoma ule, anasema ukitaka waweza kuniponya. Maana yake huyu mtu alikuwa na imani juu ya Yesu. Alikuwa tu ana wasiwasi na mapenzi ya Yesu, lakini alikuwa na imani ya Yesu, na akamwambia ukitaka waweza kuniponya, ukitaka waweza kuniponya. Alafu Yesu akamwambia nataka. Maana yake ilihusika imani ya yule anayetaka na imani ya huyu mwingine. Na pale mahali pengine wale vipofu akamwambia mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu. Alafu Yesu akamwambia unataka nifanye nini? Yesu akamwambia nataka nipate kuona. Anasema upokee sawa sawa na imani yako, akapata kuona. Maana yake imani ya Yesu na imani ya yule anayeponywa zilihusika. Kwa hiyo ni aina ya pili ya uponyaji. Maana yake mtu anapoenda kwa ajili ya kuombewa uponyaji, yeye anakuwa na imani na yule wa pili pia anakuwa na imani. Mara nyingi hii inakuwa ni nzuri zaidi wakati mwingine kuliko tu okay, ile ya kwanza na hii ya pili ni nzuri zaidi kuliko ile ambayo mtu mgonjwa anakuwa yeye hana imani kabisa, japo pia inafanya kazi. Aina ya tatu ni mgonjwa kupona kwa imani ya mtu mwingine. Mgonjwa kupona kwa imani ya mtu mwingine. Wakati mwingine huyo mtu akishirikiana na muombaji, mgonjwa anapona kwa imani ya mtu mwingine. Wakati mwingine yule mgonjwa hana hata taarifa. Hii ninachomaanisha ni watu watatu: mgonjwa, alafu mtu mwenye imani, alafu mtu anayeomba au anayeponya. Mgonjwa, mtu mwenye imani, alafu mtu anayeomba au anayeponywa. Na huu tunauona kwenye mifano ambayo nilisema pia kwenye kipindi cha kwanza, kwenye kipindi kilichopita, mfano wa mtumishi wa akida. Unajua hapa kulikuwa na mtumishi wa akida ambaye ndio mgonjwa, ambaye hatuna uhakika kama alikuwa na taarifa zozote za kwamba bwana wake anaenda kumwombea kupona, na hatujui chochote kuhusu yeye, tunajua alikuwa ni mgonjwa. Lakini huyu wa katikati anaitwa akida mwenyewe, yule akida ambaye ni kiongozi wa jeshi lile, akida. Alafu tuna huku pembeni tunaye Yesu. Kwa hiyo tuna watu aina tatu, tuna akida, tuna mtumishi wa akida, tuna Yesu. Lakini wakati wa uponyaji wa huyu akida, wa huyu mtumishi wa akida, hatuoni kabisa mtumishi wa akida anahusika. Tunaona ni Yesu pamoja na yule mtumishi. Maana yake huyu mgonjwa alipona kwa imani ya mtumishi kwa imani ya akida na sio kwa imani yake. Huyu akida ndo aliamini Yesu atakuja kumponya, na Yesu akasema nitakuja kumponya. Lakini pia huyu akida akasema, akaamini Yesu atakachosema, na Yesu akasema, na huyu mtumishi wa akida akapona. Kwa hiyo maana yake mgonjwa anapona kwa imani ya mtu mwingine. Kwa hiyo hata kama mgonjwa wako yuko mbali, unaweza ukamwamini Mungu na Yesu akamponya. Hapa hii pia inahusisha wagonjwa, mgonjwa ambaye hajitambui, mtu yuko ICU hajitambui na hajui chochote. Maana yake huyu hapa anaweza akapona kwa imani ya mtu mwingine. Mtu anamwakilisha ndugu yake, anamwakilisha. Lakini pia ukifuatilia maandiko, binti wa yule mwanamke Mkananayo ambaye tulisoma habari zake kwenye Mathayo sura ya 15 21 hadi 29. Yule binti naye alikuwa anatakiwa kuponywa, sio yule mama mwenye mtoto. Kulikuwa na binti ambaye alikuwa amepagawa mapepo, kulikuwa na huyu mwanamke Mkananayo, alafu kulikuwa na Yesu. Kwa hiyo maana yake huyu mwanamke alikuwa ndo anaamini kuhusu Yesu, na imani ya huyu mwanamke pamoja na ya Yesu ndio zikamponya huyu binti bila binti mwenyewe kuhusika. Kwa hiyo unaweza ukasimama kwa ajili ya ndugu yako ambaye ni mgonjwa, alafu ukaamini kwa ajili yake na Mungu akamponya. Wakati mwingine yule mgonjwa anaweza akawa kwa sababu ya mazingira na nini hana imani ya kutosha. Hana imani ya kutosha kwa sababu ya namna alivyokuwa, lakini unaweza ukamwamini Mungu kwa ajili yake, kwa ajili ya kumponya, na Mungu akamponya. Na wakati mwingine akawa hajitambui, labda yuko ICU, hajitambui, amekata kauli, na Mungu bado akamponya. Lakini mfano mwingine ni wale watu ambao walimteremsha yule mtu aliyepooza kwenye dari. Hatuna taarifa yoyote kwamba yule mtu alikuwa na imani yoyote, lakini tuna taarifa kwamba wale wanne walikuwa na imani, ndio maana wakatoboa dari wakamuingiza ndani, na walipomuingiza kwa imani yao akamponya, kwa sababu ya imani yao akamponya yule mtu. Kwa hiyo ni mponyaji, uponyaji mwingine wa aina ya tatu. Aina nyingine ya nne ya imani katika uponyaji ambayo tunaiona hapa ni kwa njia ya imani ya mhubiri au imani ya anayeponya, imani ya anayeponya bila imani ya mgonjwa kuhusika, bila imani ya mgonjwa kuhusika. Biblia inasema yoyote muombayo aminini, anasema ukiwaambia mlima huu ng'oka, utang'oka. Kwa maana yake mgonjwa mwenyewe anaamua kwamba nataka huu mlima uondoke bila hata mhubiri kuhusika. Sasa inawezekana ukachukua kutoka upako kutoka kwa mhubiri, lakini inawezekana ukaenda mbele za Mungu wewe mwenyewe bila hata kumshirikisha mhubiri yoyote, ukaenda mbele za Mungu ukaamini na Mungu akakufungua. Kwa hiyo kwa njia ya imani ya mhubiri, hii ya nne ni kwa njia ya imani ya mhubiri bila mgonjwa yoyote kuhusika. Maana yake ni kwamba ninaenda kumwombea mtu, wakati mwingine yule mtu haamini kabisa kuhusu uponyaji, lakini anafunguliwa kwenye uponyaji. Maadamu tu anakubali kuombewa, anafunguliwa. Na hiki ndicho ambacho kilitokea kwenye mfano huu ambao tunaosoma. Hatuoni kwa namna yoyote imani inahusika ya yule mgonjwa wa safura. Hatuoni kwa namna yoyote kama imani yake inahusika, lakini tunaona aliponywa, alifunguliwa. Maana yake imani iliyohusika ni imani ya Yesu. Mfano mwingine tunauona kwenye kesi ya Lazaro. Imani ya Lazaro haikuhusika, na kimsingi hata imani ya wale kina Martha haikuwepo, walikuwa wanaamini atafufuka siku ya mwisho, lakini Yesu akaenda akamfufua Lazaro kwa imani yake mwenyewe, kwa imani ya mhubiri. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Hivi vitu vinaonyesha ni mapenzi ya Yesu. Nilikuwa naongea pointi ya tatu, hatuna uhakika kama kweli mgonjwa alikuwa na imani yoyote ya kuponywa, lakini bado aliponywa. Jambo la nne kwenye mazingira haya ya Yesu, jambo la nne kwenye huo mfano ambao tunauona unathibitisha mapenzi ya Yesu kuponya, mazingira aliyokuwa nayo Yesu yalikuwa sio mazingira rafiki kuponya. Mazingira aliyokuwa nayo Yesu yalikuwa sio mazingira rafiki kuponya, maana alikuwa amezungukwa na wakuu na wanasheria ambao hawakuwa wanakubaliana na uponyaji siku ya Sabato. Yaani siku ya Sabato ilikuwa ni kama ni siku ambayo mtu akifanya vitu vya aina hii anahatarisha maisha yake. Kwa pamoja na kwamba alizungukwa na watu ambao hawakubali uponyaji, lakini bado aliponya. Kwa maana yake inaonyesha ni mapenzi yake kuponya, kwa sababu mazingira yangemfanya tu asiponye, kwa sababu mazingira yenyewe tu yalikuwa yanamfanya asiponye, lakini bado aliponya. Ilikuwa ni mazingira ya chakula, lakini ilikuwa ni mazingira ambayo kuna watu ambao kabisa wako kinyume na uponyaji, na ndio wenyeji wake, yuko kwao. Na unajua kufanya uovu mbele kwenye nyumba ya mtu sio kitu rahisi, bora ufanye kitu kibaya kwenye nyumba yako. Kwa kufanya kinyume na aliyekualika ilikuwa sio kitu rahisi. Biblia inasema kwenye Luka 6 mstari wa 7. Luka 6 mstari wa 7 anasema, na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshitakia. Kwa maana yake hao watu siku ya Sabato ilikuwa hairuhusiwi kuponya. Ilikuwa ni kama vile hakuna, walikuwa wameshajiwekea utaratibu hairuhusiwi kuponya siku ya Sabato. Kwa walikuwa wanatafuta lengo, kitu cha kumshtaki kwenye siku ya Sabato. Ukisoma Luka 13 mstari wa 14 Luka 13 mstari wa 14 anasema, basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Maanake mkuu wa sinagogi alikuwa anakasirika. Kwa hili jambo lilikuwa ni chukizo kubwa, ilikuwa ni chukizo kubwa. Kwa mazingira hayo aliyokuwa nayo Yesu yalikuwa yanaonyesha kwamba Yesu kuponya siku ya Sabato ilikuwa sio siku nzuri, sio mazingira mazuri kwake. Kwa hiyo tukisema kisiku sio siku nzuri ya kuponya, lakini bado aliponya. Kwa kama kuna siku nzuri na siku mbaya, basi ilikuwa ni siku mbaya kuponya. Ingekuwa ni nzuri kwake kugaili kuponya, lakini Biblia inasema bado alimponya. Jambo la tano ambalo nataka ulione hapa, jambo la tano, kwa kuponya siku ya Sabato Yesu alihatarisha maisha yake. Kwa kuponya siku ile Yesu alikuwa ana riski, alikuwa anahatarisha maisha yake binafsi, kwa sababu ilikuwa mtu yote anayevunja Sabato alikuwa anastahili kuuawa. Mtu yote anayevunja Sabato alikuwa anastahili kuuawa, lakini Yesu hakujali hilo, bado aliponya. Yesu hakujali, bado aliponya. Hii Yesu kuhatarisha maisha yake Kumponya mtu ambaye hajamwomba kuponywa inadhihirisha shauku na mapenzi ya kuponya. Unajua, angalau yule mtu angekuwa amekuja amemsihi hata kisirisiri, Yesu niponye, nateseka. Mtu ambaye hajaomba kuponywa, mtu ambaye tuna wasiwasi hata na imani yake, aamini sana kuhusu uponyaji, alafu Yesu mwenyewe tu anaanzisha, alafu ni siku ambayo ni hatari kwa maisha yake, kwa sababu unajua ukweli ni kwamba kama sio nguvu ya Mungu iliyomfunika, hivi vitendo ambavyo alikuwa anafanya Yesu siku ya Sabato vingeshamsababisha akauawa, kwa sababu watu wote ambao walikuwa wanaenda kinyume na Sabato walikuwa kisheria wanatakiwa wauawe. Maana yake na Yesu alikuwa anatakiwa auawe, na pamoja na mazingira hayo hatarishi kwenye maisha yake, bado Yesu alimponya. Maana yake inaonyesha wazi haya mambo matano niliyosema, inaonyesha wazi ni shauku kubwa sana ya Yesu kuponya. Yesu anatamani kukuponya kuliko wewe unavyotamani kuponya. Yesu anatamani kutuponya kuliko sisi tunavyotamani kupona. Sasa tuangalie kidogo, Yesu anauonaje ugonjwa? Kwa mfano huu, Yesu anauonaje ugonjwa na anamuonaje mgonjwa? Yesu anauona vipi ugonjwa na anamuonaje huyo mtu mgonjwa? Ukisoma hiyo mistari tuliyosoma, ukisoma kwenye mstari wa 5 Luka 14, tumesoma Luka 14:1 hadi 6. Soma mstari wa 5, anasema akawaambia, Yesu anawaambia sasa, ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kwenye kisima, asiyomponya mara, asiyomwopoa mara hiyo siku ya Sabato? Nao hawakuweza kujibu. Maana yake nini? Kila anayeteswa na ugonjwa ni sawa kabisa na punda au ng'ombe aliyetumbukia kisimani mbele ya macho ya mwenye huyo mnyama. Yaani mfano rahisi ni kwamba mimi nina mnyama au nina punda, nina ng'ombe au nina kondoo au nina mfugo wangu fulani, kitu fulani ambacho ni mali yangu, alafu siku ya Sabato yule mnyama akatumbukia kwenye shimo au mahali pabaya. Biblia inasema huyu mtu mimi sitamwacha yule mnyama kwa sababu ni siku ya Sabato, nitamtoa. Kwa maana yake mgonjwa ni sawa na punda au ng'ombe aliyetumbukia kwenye shimo mbele ya mtu ambaye ni mwenye huyo punda au ng'ombe. Sasa hii haimaanishi Yesu anatuona sisi ni wanyama, anatuona sisi ni punda. Nisema huko mwanzo, huu ulikuwa ni mfano, ni katika kufikisha ujumbe, lakini maana yake kubwa ni kwamba kama vile mtu asivyoweza kumwacha mnyama wake ateseke eti kwa sababu tu ya sheria fulani fulani za kidini au sheria fulani fulani, ndivyo ilivyo kwa Yesu. Yesu anatamani kumuona kila mtu ambaye ni mgonjwa, kila mtu aliye kwenye kifungo cha ugonjwa anapona, anafunguliwa. Maana yake Yesu anamuona mtu aliye kwenye kifungo cha ugonjwa ni sawa na mnyama amedumbukia shimoni, hawezi kujitoa. Yesu anataka amtoe. Kwa kama vile nisivyoweza kumwacha kondoo wangu au mbuzi wangu au ng'ombe wangu kudumbukia asitoke, mimi sitaweza kufanya hivyo. Yesu pia hayuko tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa mfano huu na maelezo haya niliyotoa, usiwe na mashaka juu ya kusudi la Mungu kukuponya, juu ya kusudi la Yesu kuponya. Tupasi kuwa na mashaka kabisa. Ni mpango wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu tupone, na siku zote ni wakati wa Mungu. Mungu yuko tayari kutuponya siku zote. Mungu asingeruhusu mwanaye apigwe kwa sababu yetu wakati hana uhakika kweli ni mapenzi yake atuponye. Yaani haiwezekani. Biblia inasema kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24, Petro wa kwanza 2:24 anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, yaani juu ya msalaba, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Anasema na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa kupigwa kwa Yesu tuliponywa. Maana yake Mungu asingeruhusu Yesu apigwe kama sio mpango wake tupone. Kwa nini aruhusu Yesu aje ateseke? Na anasema aliteseka, alipigwa kwa ajili yetu kupona. Wakati anateswa, alikuwa anateswa kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini namba mbili, alikuwa anapigwa kwa ajili ya sisi kupona. Unajua kila pigo alilopata Yesu lilikuwa linadhihirisha uponyaji. Na ukifuatilia maandiko utagundua Yesu alipigwa kwenye kila eneo la mwili wake. Kwenye miguu alipigwa, maana yake miguu ipone. Kwenye mbavu alipigwa, maana yake mbavu ziponywe na eneo la tumbo. Kwenye kichwa alipata shida, alipata ugonjwa. Yesu alipata ugonjwa kwenye kila eneo la mwili, maana yake kila eneo la mwili liweze kupona. Kila eneo la mwili liweze kupona. Unajua Yesu maisha yake yote aliyoishi hakuwahi kuumwa, alikuwa anaishi akiwa na afya perfect, hakuwahi kuumwa kabisa mwili wake. Lakini ili achukue adhabu yetu, ili achukue magonjwa yetu, ilikuwa lazima aumwe.
Kwa kule kupigwa ilikuwa ni ili yeye aumwe, vinginevyo asingeumwa, asingechukua magonjwa yetu. Yesu hakuwa na sababu nyingine ya kuumwa, kwa sababu ndani yake alikuwa na imani ambayo ingemfanya ashindwe kuumwa. Alikuwa na nguvu ambayo ingemfanya ugonjwa usikae ndani yake. Ndio maana mwishoni ilibidi apigwe. Wakati anapigwa, Mungu alikuwa anaona magonjwa anapigwa. Wakati Yesu anapigwa, Mungu alikuwa anaiona kansa inapigwa, alikuwa anaona ukimwi unapigwa, alikuwa anaona kifaduro kinapigwa, alikuwa anaona kila aina ya ugonjwa unapigwa, alikuwa anaona fibroid zinapigwa, alikuwa anaona magonjwa vimbe mbalimbali kwenye tumbo, alikuwa anaona malaria inapigwa, alikuwa anaona sijui dengue inapigwa, alikuwa anaona kila aina ya ugonjwa kwa majina yake unapigwa. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Kwa alipigwa ili sisi tupone. Hakukuwa na sababu nyingine ya Yesu kupigwa, vinginevyo Mungu asingemruhusu Yesu apigwe, kama isingekuwa anataka tuponywe. Kwa alipigwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, na sio tu kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu sisi. Kwa kupigwa kwake tuliponywa. Kwa kupigwa kwake, huo ugonjwa ambao unakusumbua au ambao unamsumbua ndugu yako unaweza kupona, kwa sababu Yesu alishaushughulikia. Na kama nilivyosema, alishughulika na dhambi, ameshughulika na magonjwa. Alileta wokovu, ameleta na afya. Ameleta wokovu, ameleta na uponyaji. Wokovu ni uponyaji wa roho, na uponyaji mwingine ni uponyaji wa mwili. Yesu alishughulika na miili yetu na roho zetu, ndio maana alivaa mwili ili ashughulike na miili yetu. Kwa hata sasa unaposikiliza ujumbe huu, unaweza ukaamini na kuchukua uponyaji kwa imani. Unaweza ukafanya ukaamini na ndani yako ukasema nitapona, leo ninapona, leo ninapona. Unapoamini tu tayari umetengeneza mazingira ya kupokea uponyaji, hata kama hauko kanisani, popote unapokuwa, amini, unatengeneza mazingira ya uponyaji. Yesu aliponya kwenye chakula, kwenye sherehe, sio kanisani. Kwa Yesu maana yake mazingira yote ya mtu anayoamini Yesu, Yesu anaweza akamponya, maadamu tu yule mtu ameamini, Yesu anaweza akamponya. Siku zote na muda wote ni mapenzi ya Mungu kuponya. Siku zote na muda wote ni mapenzi ya Mungu kuponya. Mimi sijali unaumwa nini, hata kama ni ugonjwa ambao una majina mbalimbali, usiogopeshwe na jina. Majina ni watu wamekaa wakayatunga, wakayatunga, wakaona huu ugonjwa uitwe hivi, uitwe hivi, lakini Mungu hajali jina lolote. Ukifuatilia kwenye maandiko, ningeweza nafikiri labda tutakuja kupata nafasi ya kusoma. Ukiangalia kwenye maandiko kuna magonjwa yote, kuna kansa. Kwa mfano Hezekia alikuwa na kansa, lile lilikuwa ni jipu, vimbo ulio ndani, jipu lililoko ndani ni kama kabisa kansa, ni jipu lililoko ndani ya paja, lakini Mungu aliponya. Ukifuatilia kuna magonjwa mbalimbali, kuna magonjwa ya asazi zimo kwenye neno la Mungu. Biblia inasema jeraha zisizopona, asazi ni jeraha isiyopona iliyoko tumboni, lakini Mungu aliponya asazi. Huyu hapa tumesoma kulikuwa na ugonjwa wa kuparalyze, upo, uliponywa. Ugonjwa wa safura ni ugonjwa ambao upo sasa hivi pia uliponywa. Ni vile tu kipindi kile wakati mwingine ilikuwa hakuna majina ya sasa hivi. Kulikuwa na mwanamke yule ambaye mama yake, mama mkwe wa Petro alikuwa na homa. Sasa homa ni dalili ya ugonjwa mwingine ndani. Kwa maana yake kuna magonjwa yote yanayosababisha mwili kuchemka, maana yake yote yalikuwa yanaponywa pale. Kwa kila aina ya ugonjwa kwa majina yake Yesu anaweza kuponya bila kujali jina. Liko jina linalopita majina yote, linaitwa jina la Yesu. Ninasema linapita majina yote. Liko hili jina ni kuu kuliko vitu vyote vilivyo mbinguni, vilivyo kwenye anga, vilivyo duniani, vilivyo kuzimu. Maana yake hata ugonjwa huu umetokea kwenye mazingira ya anga au mazingira ya hali ya hewa, unashughulikia. Ugonjwa umetokea kwenye mazingira ya ardhi, kuna tatizo fulani kwenye ardhi au kuzimu, maana yake magonjwa ya kipepo, nguvu ya Mungu inaweza kuponya. Magonjwa ambayo yana sababu za kidaktari, nguvu ya Mungu inaweza kuponya. Hata kama mtu ni magonjwa ambayo alifanya makosa mwenyewe, bado Biblia inasema akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Maanake hata kama ni magonjwa ambayo mtu kabisa alifanya makosa, alikunywa pombe kali mpaka maini yakafa. Sasa haimaanishi tuishi ovyo kwa sababu tu Yesu anaponya. Hapana, tunatakiwa kuwajibika na maisha yetu, tunatakiwa kuishi kwa fata mazingira mazuri ya afya na vitu kama hivyo. Lakini hata kama ikitokea, Biblia inasema Mungu anasamehe na anaponya. Kusamehe maana yake atasamehe uovu au kosa lililosababisha ugonjwa, na kuponya anakuponya kuondoa ule ugonjwa. Na ndio maana kuna watu Yesu alikuwa anawaponya, anawaambia enenda usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya kuliko hili. Maana yake hawa watu ule ugonjwa ulisababishwa na dhambi zao. Kwa hata kama mtu akikosea, alikuwa amefanya dhambi na akakosea na akapata ugonjwa kwa ya dhambi yake, bado ziko rehema za Mungu. Biblia inasema ni mpya kila siku asubuhi. Rehema za Mungu ni mpya hata leo, hata sasa unaposikiliza mafundisho haya, ziko rehema za Mungu kwa ajili ya uponyaji. Kwa hiyo nataka tumwamini Mungu kwa muda huu uliobaki. Nataka tumwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji. Nataka tumwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji. Kama una mgonjwa, kama wewe ni mgonjwa au una mgonjwa, sogea karibu na redio au mwamini Mungu kwa ajili yake. Unaweza ukasogea karibu na kifaa ambacho unasikilizia haya mafundisho. Unaweza ukagusa au ukafanya tendo lolote la imani. Alafu wakati tunaomba Mungu akuponye, lakini Mungu anataka kwanza roho yako. Usikimbilie tu kuponya mwili. Mungu anaweza akakuponya mwili na ubaki hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako. Kwa wale ambao hawajampa Yesu maisha au ambao wamerudi nyuma, walikuwa wameokoka wamerudi nyuma, ni kweli Mungu anaweza akaponya na usiokoke, lakini Mungu anahitaji, Biblia inasema itakusaidia nini ukipata ulimwengu wote alafu ukakosa uzima wa milele? Mungu anataka kwanza roho yako, anataka uzima wa milele. Ukweli ni kwamba ni kweli, hata kama Mungu akikuponya, ipo siku utakufa, na ukifa kuna maisha ya milele. Hata Lazaro aliponywa, lakini mwisho wa siku alikufa. Kwa hiyo maana yake tunatakiwa kujali kwanza maisha yetu ya milele, alafu Mungu atuponye na miili yetu, tuishi, tuendelee kumtumikia Mungu, ili wakati wetu ukifika wa kuondoka, tunaondoka, tunaenda mbele za Mungu, na sio tu unaponywa alafu baadaye unakufa unaenda jehanamu. Bado haina maana, bado haina maana. Kwa hiyo nataka kwa wale ambao walikuwa wamerudi nyuma, wanamhitaji Yesu, niwaongoze kuja kwa Yesu. Alafu pili, wale ambao ni wagonjwa ni tuwaongoze kwenye maombi ya uponyaji. Kwa hiyo nataka sala fupi kwa ajili ya kurejea kwa Yesu na kutubu, hata kama ulikuwa umefanya kosa lolote, hakuna kosa kubwa mbele ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikusafishe. Fatisha haya maneno kwa kumaanisha, alafu baadaye tutaomba kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo ndani ya moyo wako ukiwa umemaanisha, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi na nilikukosea. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, na ninaomba pia uniponye. Damu ya Yesu inisafishe na kunisamehe, na nguvu ya Mungu iniponye leo. Asante Bwana Yesu kwa sababu unafanya haya yote kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Sasa kama una mgonjwa au wewe mwenyewe ni mgonjwa, unaweza kuweka mkono mahali ambapo unaumwa, na wakati ninaomba, amini ya kwamba nguvu ya Mungu inakugusa. Na ninapomaliza kuomba, anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Wakati ni lazima tuchukue hatua pia na sisi. Kwa kama ulikuwa huwezi kutembea vizuri, inuka, anza kutembea. Kama ulikuwa huwezi kuinama, ulikuwa una maumivu ya kiuno, mgongo, inuka, anza kujaribu kufanya kile. Usiseme siwezi. Wakati unaanza, nguvu ya Mungu itakusaidia na utajikuta umefunguliwa. Na mwishoni nitatoa namba. Mungu akikuponya au umeokoka kwenye kipindi hiki, unaweza pia ukanijulisha kwenye namba hizo za simu. Basi weka mkono ambapo unaumwa na nitaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wanakuamini kwa neno hili, wameamini kuhusu uponyaji, nami ninakuamini pamoja na wao. Ninaruhusu nguvu yako. Hata yule ambaye ameweka mkono, amekubali kuombewa na aamini ndani ya moyo wake, nguvu hii simwache. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila ugonjwa, ninajua magonjwa yana masikio na yanaelewa. Kila ugonjwa unaosikia sauti hii, ninakuamuru achia mwili wa mtu wa Mungu. Kila aina ya ugonjwa bila kuutaja kwa jina lake, ugonjwa aina yote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila roho ya ugonjwa, roho iliyo nyuma ya huo ugonjwa, na yaamuru iachie. Magonjwa ya kansa aina zote, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo unaitwa kansa, achia watu wa Mungu. Wewe pepo unaitwa ukimwi, achia watu wa Mungu. Magonjwa ya homa mbalimbali yanayoleta homa mbalimbali, yaachie watu wa Mungu. Magonjwa ya malaria na kila aina ya ugonjwa, uachie watu wa Mungu. Kama kuna mtu ana uvimbe kwenye tumbo upande wa kushoto, huo uvimbe kwa jina la Yesu Kristo achia, ondoka uvimbe, na kila aina ya uvimbe kwenye tumbo na kila eneo la mwili, kila aina ya uvimbe uachie. Maumivu ya shingo achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maumivu ya shingo kuwa ngumu, stiff neck, achia kwa jina la Yesu. Hiyo shida ikuachie sasa. Kila aina ya magonjwa, magonjwa kwenye mikono, magonjwa kwenye miguu, magonjwa kwenye kichwa, magonjwa kwenye mbavu, magonjwa kwenye ubongo, magonjwa kwenye kila eneo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila ugonjwa kwa majina yake, kwa jina kuu la Yesu, achia watu wa Mungu. Watu wa Mungu wawe wazima, maumivu yaachie, chanzo cha huo ugonjwa kiondoke, na kisirudi tena kwa jina la Yesu. Yesu amewasamehe na Yesu anawaponya sasa. Adui huna nguvu tena kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka uzima. Kama kulikuwa kina kitu kimeharibika kwenye mwili, kiumbike kitu kipya sasa. Uzima uingie kwenye kila eneo, kwenye mfumo wa chakula, kwenye mfumo wa damu, kwenye mfumo wa hewa, kwenye mfumo wa upumuaji, kwenye mifumo yote ya mwili, kwenye mfumo wa uzazi. Uzima uingie. Ambaye anahitaji mtoto, kwa jina la Yesu apokee uzima kwenye mayai yake na kwenye kila eneo la mwili wake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umewagusa watu wako na kuwaponya. Magonjwa ya asasi yaachie watu wako, magonjwa ya presha yaachie watu wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Mungu kwa sababu umewagusa na kuwaponya. Sante Bwana Yesu kwa uponyaji na uzima, katika jina la Yesu, amen. Naamini Mungu amekufungua. Unaweza kufanya kile ambacho ulikuwa ufanye, unaweza kujaribisha kufanya kile ambacho ulikuwa ufanye kabla, na utagundua nguvu ya Mungu imekugusa na kukufungua. Namba zangu, nitoe namba za simu, utaandika tu majina yako na kile Mungu amekufanyia, amekuponya au umeokoka kwenye hiki kipindi. Utaandika tu namba na majina, utasema utajieleza hapo kwenye message au WhatsApp au message ya kawaida au Telegram. Namba ni 0692 92 41 58, 0692 92 41 58, 0692 92 41 58. Majina yangu ni Mchungaji na Mwalimu Francis Langula. Nijulishe Mungu amekuponya, amekuponya kitu gani? Tumshukuru Mungu pamoja. Na pia unaweza ukanijulisha kwamba umeokoka kwenye hiki kipindi na unatokea maeneo gani. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena kwenye kipindi kinachofuata. Barikiwe.